بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقل ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Kweli.
Unaona bana, hebu nafasi ya mchungaji, hebu nenda pale. Bana, wachungaji mimi nawaheshimu.
Njoo nisalimie hapa
Wachungaji ni watu wazuri sana sana kabisa.
sana
Mchungaji, mbona hujafika? Unataka kusimama? Usimame tu. Asante sana. Kwa kawaida huwa wachungaji wanasimama. Wanasimama. Lazima tukubali kwamba hao husimama.
kabisa
Ili angurume itabidi asimame.
kabisa.
Lakini sheria zetu nayo ni kukaa chini. Kwa sababu unaweza kimbia na maiki mchungaji ukatupa kazi ya kukukimbiza.
Hatari.
Hebu mpe tu maiki akiwa hapa. Hebu mletee.
Aha.
Kuja na Biblia.
Acha nikupe maiki huyo sana.
Ehe. Karibu sana mchungaji katika mkutano wetu.
Asante.
Tunakukaribisha, tunakuheshimu. Ni kiongozi wa dini na tumeweka mkutano huu kwa ajili ya kujadiliana maneno ya Mwenyezi Mungu
Kuhubiri injili ya Mungu si kujadiliana.
bila kumtukana mtu wala kumheshimu, kumvunjia heshima yake.
Kuhubiri injili si kujadiliana.
Kuhubiri Injili
Unahubiri injili si kujadiliana.
Kweli?
Manake tukijadiliana hatutakuwa kwa njia ambayo inastahili.
Kweli.
Unahubiria watu wafuate njia za Mwenyezi Mungu.
Ndio maana mimi nawaita watu.
Ni vizuri vizuri sana.
Ni vizuri eh? Hebu Isaia 1:18. Wacha tumpe nafasi mchungaji ya kusimama. Isaia 1:18.
Isaya ni 1:18 inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana,
Asante, twende. Haya, njooni tuzungumze. Maneno haya anasema Mungu, teremka dhambi zenu.
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Maliza.
Inasema upepo mtihani hapa.
Na upepo mtihani. Wewe hata nishika kabisa Biblia. Twende.
Inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu
Ndio. Na kama maliza. Zijapokuwa nyekundu hizo dhambi,
kama bendera, zitakuwa kama sufu.
zitakuwa safi kama sufu. Hebu mpe mchungaji.
Anayo.
Umesikia mchungaji?
Kwa sawa hiyo.
Biblia inasema njoo tusemezane.
Semezane pamoja.
Tena tukisemezana, anayesema hivyo ni Mungu, sio? Tukiwa na midhambi sisi,
Kusemezana si kujadiliana.
kusemezana si kujadiliana.
Unasema tujadiliane, lakini si kusemezana.
Sasa ukiniingiza kwa lugha ya Kiswahili sioni ukichomoka. Kama kusemezana si kujadiliana.
Kuna kusemezana na kujadiliana. Kujadiliana ni njia ya kupatana. Yaani mna discuss something, you discuss something, but not
Kwani hapo tu
Yaani hapo hata ukitengeneza kwa Kiswahili, kwa Kizungu, wacha tuache hiyo.
to agree. Don't to agree. Coming together and
Biblia inasema njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zetu zinapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama sufu. Baada ya kufanyaje?
Dhambi zinakuwa nyepesi, yani nyeupe, baada ya kukubali njia za Mwenyezi Mungu na kufuata haki ya Mwenyezi Mungu.
Baada ya kufanyaje? Asante sana. Ehe. Wewe mchungaji unaitwa nani?
Lakini majina yangu sijue.
Nisijue yako. Kwani jina naye inafichwa kama bagi?
Sio nakwambia sasa.
Hebu Qur'ani sura ya 19 aya yake ya 1956 Qur'ani. Jina tusifishe bado. Mimi huwa sifichi jina langu. Sura ya 19 aya yake ya 56 Qur'ani. Ada nishikilia vizuri. Meza tumeletewa lakini hebu soma aya kama umeifikia. Sura ya 19 ni surati Maryam aya yake ya 56. Mshikie mwalimu wangu. Naam.
Aya yake 56 inasema, namtaje Idris
Twende. Na nani? Mimi bwana naitwa Idris. Mpe maiki.
anaye
Hilo ndio jina langu. Inaitwa nani mchungaji?
Ati unaitwa Ibilisi.
Arudia tena. Si unaona sasa?
ataje.
Yaani mpaka ubadilishe. Sikiliza vizuri.
Inasema namtaje Idris anaye.
Mtaje nani? Nani? Mpe tena. Nani hapo anatakiwa taje?
Ibilisi ni nani?
Rudia tena, rudia tena. Rudia tena.
Ibilisi mwambie
Hebu mtaje nani?
Inasema namtaje Idris anayo.
Nani? Mpe. Imetajwa jina gani hapo?
Wewe unaitwa nani?
Idris.
Idris. Oh, ni jina ingine ya ni Kisomali ama ni Kisomali ama Kiborana?
Ni jina hilo. Jina hilo la Kiislamu.
Jina la Kiislamu, wewe ni Muislamu, sawa nakubali.
Naam.
Lakini wewe ni Muislamu Mkamba ama ni Mswahili?
Mimi ni Muislamu.
Naelewa.
Basi sina uswahili Mkamba, Muislamu Mkamba wala Msomali. La, mimi ni Muislamu.
Sawa, ni spelling ndio ulikuwa na spell, naona ni kama Ibilisi.
Umekosea. Si, yani Qur'ani hiyo ukisoma mpaka uende madrasa kidogo, uchukue kiboko uweze kutamka herufi. Ndio maana kwa sababu hujasoma herufi ndio ukakosea.
Nimesoma herufi sana.
Kweli?
Lakini mtu uzoea naye.
Sema alifu. Kama umesoma nisikie, sema alifu.
Alifu siwezi sema maana yake,
Unaona eh? Kwa sababu hujui. Sasa mchungaji, jina langu mimi nimetaja.
sijui maana yake. Sijui maana yake.
Unaitwa nani we?
Mimi naitwa Haron.
Haron. Si unaona ametaja. Sasa Haron inatakiwa ubadilishe jina mchungaji.
Sifai kubadilisha jina.
Inatakiwa ubadilishe.
Siwezi badilisha.
Huwezi badilisha.
Kwa sababu niliitwa hivyo wakati.
62:2 Isaia anasema hawezi badilisha. Inatakiwa upate jina safi, uitwe Abdullah, Abdul Malik, Abdul Samad, Idris, Hassan, Hussein, yani yale majina yenye radha. Hebu msikie Mungu anasemaje. Inatakiwa ubadilishe jina. Twende 62:2 Isaia. Hapo Adan, msaidie mwalimu wangu. 62:2 Isaia.
62:2 saa inasema, na mataifa yote
Ndio. Aha.
wataiona haki yako,
Mataifa yote mchungaji ataiona haki yako. Teremka.
na wafalme wote watauona utukufu wako,
Na wakubwa wote watauona utukufu wako mchungaji. Teremka. Nawe
nawe utaitwa jina jipya.
nini? No.
Anayo
Inatakiwa ubadilishe jina.
Basi jina mpya unaweza itwa jina, uitwe Abdullahi, uitwe Abudulu, uitwe Haron, uitwe.
Na mashallah. Abudulu hakuna.
Sasa hiyo ni majina, hata kama utaitwa ng'ombe ama kama utaitwa buzi, lakini
Hapana. Naam.
itategemea
Naam. Naam.
tena sana.
Sana.
Ukiitwa hiyo jina utalitumia vizuri kulingana na jinsi umeitwa hiyo jina.
Naam. Yaani ili uitwe jina hilo na ulitumie vizuri.
Ulitumia vizuri, maana jina iko na maana, iko na maana.
Ulitumie vizuri. Hebu Qur'ani sura ya 19 sura ya 3 twende yake ya 19 ili uwe na jina zuri. Sikiza Mungu anasemaje. 3:19 Qur'ani. Twende hivyo hivyo. 3:19 Qur'ani.
hivyo hivyo.
Ehe.
3:19 Tisa kitabu kisichokuwa na shaka wala inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio, ndio,
Inasema bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
bila wasiwasi, bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Mpe sasa, ili upate jina safi, kwanza unatakiwa uwe nani?
Anayo
Kitu kimoja nashukuru sana, na ni vizuri kusaidiana, si mbaya.
Naam, asante sana, asante. Naam, asante sana, asante.
Mimi napenda Waislamu, napenda Wakristo, napenda kila mtu yoyote.
Naam, naam, naam,
Sasa ile kitu ya muhimu si dini, kitu ya muhimu ni kile roho, kila roho impendeze Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa Mkristo, kuna Wakristo watachomeka na moto sana, na kuna Waislamu watachomeka na moto sana, sababu ukikosa kufuata njia ya Mwenyezi Mungu, basi uanze kuchonga miraa, uanze kukunywa bangi, uwe malaya, uwe mwizi, uwe muuaji.
ndio, aha, ndio, ndio, aha, ndio. Makosa, makosa makubwa.
Hata kama wewe ni Muislamu, hata kama wewe ni Mkristo tu lazima utachomeka moto bila kufuata njia ya Mwenyezi.
Naam, ndio, bila kufuata njia ya nani? Hii njia ya Mungu ni gani?
Njia ya Mungu ni kutimiza amri za Mwenyezi Mungu.
Za nani? Andiko
Hiyo ni mambo ya Old Testament, not New Testament.
ngapi ngapi?
In the Old Testament, in Ten Commandments, the book of Exodus.
Hiyo njia ya Mungu inaitwaje?
Hiyo njia ni amri.
Hebu Qur'ani sura ya 6 aya 126.
Ukifuata amri za Mungu.
Njia ya Mungu amesema vizuri, ikiwa ni Mkristo na ni Muislamu, usipofuata njia ya Mungu bila shaka utaenda jahannam. Mchungaji, na kupongeza kwa maneno yako. Sasa tunaitafuta njia ya Mungu. Hii njia ya Mungu ni gani? Twende katika aya. Aha. Twende 6:126.
Qurani 6:126 inasema, akaribia ione yenyewe.
Kuja mchungaji. Ehe. Ndio. Iangalie mchungaji Qur'ani hiyo. Ndio.
Inasema na hii dini ya Uislamu
Aha. Na hii dini ya Uislamu ndio.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Takbir!
Allahu Akbar
Mchungaji kasema lazima ufuate njia ya Mungu.
kabisa.
Kumbe njia ya Mungu kwa mujibu wa Qur'ani, mpe mchungaji, ni dini gani?
Anayo
Wasema nini? Rudia tena.
Rudia tena, rudia tena.
sema na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako
ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka.
iliyonyooka.
Mpe sasa mchungaji, kwanza nikupongeze.
Anayo
Njia ya Mwenyezi Mungu
Ni dini gani?
unasema ni dini.
Sio mimi,
Ni dini, ni Biblia nasema, yani ni Qur'an nasema hivyo.
kwamba kumbe huu Uislamu ndiyo njia ya nani?
Sikatai na sikatai na sikupingi.
Mashallah, asante, asante sana.
Ni njia ya upole tu. Tujue ukweli, tukosoane, tujue ukweli.
Naam, ndiyo, asante.
Na ni vizuri sana jamani.
Kwa hiyo kumbe mchungaji hapingi, ngoja, mchungaji hapingi kwamba Uislamu ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyofanyaje?
Ni vizuri
iliyonyooka.
si Uislamu ni njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Ni sawa,
Inasema na hii dini ya Uislamu
Ndio, na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
sasa ni mimi nimesema mchungaji?
Anaye
ni sawa, unaweza kuwa Muislamu.
Nasema ni mimi nimesema.
Ni sawa, Qurani imesema.
Hebu kidogo tu. Asante. Kumbe Qur'ani inasema dini ya Uislamu ndiyo njia iliyofanyaje?
Nipe wakati tu. Nipe wakati niongee.
Nikupe na wafanye.
Njia ya Uislamu, yani dini ya Uislamu ni sawa.
Ndio. Asante.
Qurani, according to the Quran, imesema ni njia iliyofanya nini?
Naam. Asante. Iliyonyooka.
Iliyonyooka.
Asante.
Naweza kuwa Muislamu lakini nikose kufuata dini, basi sitahukumiwa ama sitahukumiwa.
Naam. Naam. Hebu maneno yako.
Kukuwa Muislamu haimaanishi ya kwamba
Hebu maneno yako mchungaji.
kukuwa Muislamu kidogo
Na kusapoti, na kusapoti. Hebu Qur'ani sura ya 40 yake 40. Mtu akiongea ukweli lazima tukubali. Ikiwa maneno yatazungumzwa, hata kama ni mchungaji ameongea kitu cha ukweli, kwamba ikiwa wewe ni Muislamu labda husali, hufungi, hufanyi mambo mazuri, hiyo dini haitokusaidia. Lazima tumuunge mkono mchungaji kwa maneno yake.
kabisa.
Qur'ani sura ya 40 yake 40. Twende.
40:40 inasema
Sio Muislamu mzigo tu. Muislamu ni kufuata vitendo Alivyoviamrisha Mwenyezi Mungu, kuyakataa yote Mwenyezi Mungu aliyakataza na kufuata yale Mwenyezi Mungu aliyoamrisha.
Kabisa.
Sio kwa sababu wewe ni Muislamu tu. Twende katika aya ya Qur'ani.
Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Ndiyo. Mungu anasema ikiwa utafanya matendo mabaya, fadhila ama kile ulichokituma kitakuwa sawa sawa na uovu uliofanya. Teremka.
na afanyaye wema
Na ikiwa utafanya matendo mazuri, ikiwa wewe ni kijana au wewe ni mwanamama, naye sharti ni Muislamu.
akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, wataingia peponi, waruzukiwe humo bila hesabu.
Teremka. Hao wapi? Hao ndio. Mpe sasa.
Anaya.
Umesikia Qur'ani mchungaji?
Umesikia Quran?
Ukifanya ubaya, malipo ya ubaya ni wewe uliofanya, na ukifanya wema malipo yake ni utapata wema, sio?
Kweli.
Sharti uwe nani?
Si sharti.
Rudia. Rudia tena, anasema si sharti. Twende hapo.
Angalia hapa, inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu anaye
Ndio. Safi. Teremka na afanye wema. Mpe sasa. Sharti awe nani?
Naye ni Muislamu.
Muislamu.
Hii Quran saa hii ni andiko moja tumesoma, lakini ukienda hapo pengine utapata mahali imekosoa hii, utapata mahali imekosoa, sababu aliye Muislamu
Naam. Ndio. Naam. Kweli. Haijawahi. Naam.
sharti afuate masharti ya Mwenyezi Mungu, ni sharti afuate masharti ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Kabisa. Kabisa.
Maana yake hiyo ni revelation. Sasa ni tranche ile tunachambua sasa.
Naam.
Unajua unasoma andiko, unaweza kusoma andiko na mtu akose kuelewa.
Naam.
Na I can encourage, na ni vizuri nimesikia mkiongea maneno mazuri. Ndio maana yake nimekuja hapa.
Asante sana.
Hakuna upinzani. Na nimeshukuru sana kwa sababu mnakemea dhambi, mnakemea vitu watu wana vitendo vibaya.
Asante sana. Na sisi tumekushukuru sana. Naam. Asante.
Hiyo nashukuru Mungu, hata Mungu aongezee miaka.
Asante sana.
Sababu wewe ni mzee na
Hebu subiri. Waislamu mmesikia maneno ya mchungaji?
kabisa kabisa.
Waislamu mmesikia? Yaani mchungaji, Mungu kwanza akuongoze uwe Muislamu. Hebu mpe kwanza. Sema amin.
siwezi
Mchungaji anasema hiyo sisemi. Yaani wewe una maneno mazuri sana. Tena mchungaji, tutakualika katika mikutano yetu.
manake amen.
Uko na hekima. Na sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Waislamu na Wakristo, sisi sote tumeumbwa na Mungu.
Kweli.
Inapofikia tukemee vitendo vibaya, ikiwa vitendo hivyo vinafanywa na Wakristo na Waislamu, tusimame wote tuwaambie vijana wetu hii si nzuri.
Kweli enyewe.
Acheni kufanya mambo ya zina, acheni miraa, acheni bangi, acheni uzinzi. Hii haya ni mambo ambayo yanayakumba Waislamu na Wakristo.
Kweli hata
Kwa hiyo tunapozungumza maneno, sisi hatushambulii watu fulani, la, tunaweka sawa mahali inapotakiwa tuweke sawa.
kweli.
Kwanza nikukaribishe katika Uislamu, unasemaje?
Saa hii huwezi nikaribisha kwa Uislamu.
Naam.
Kuna kitu inaitwa, unajua hii dini ya Uislamu sio ulianzilisha, na mimi si mimi nilianzilisha Ukristo.
Naam. Kweli. Asante.
Na mtu ambaye amezaliwa kwa Ukristo si rahisi kumgeuza kuwa Muislamu.
Rahisi sana.
Mtu ambaye amekuwa Muislamu, amezaliwa katika Uislamu, si rahisi kumgeuza akuwe Mkristo.
Ndio. Ndio. Haiwezekani.
Na hapo nimeomba Mungu, niliomba Mungu anipe neema ya kufikia Wakristo, Waislamu, Hindus.
Naam. Ehe. Ndio. Ndio.
Kuna watu wanaabudianga ng'ombe, kuna wengine wanaabudianga miti, wengine hata wanaabudianga hata masanamu ya kuchonga.
Ndio. Ndio. Makosa kabisa.
Kwa hivyo ni makosa makubwa.
Makubwa sana.
Kwa hivyo hii ni naonanga, hata kuna bosi wangu alikuwa Muislamu, tulikuwa tunadiscuss sana, ananiambia sawa, wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu, lakini ile kitu ya maana ni tufikie watu mioyo yao.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Naam. Ndio.
Sawa, unaweza kuingiza mtu Uislamu lakini akose kufanya na kutii amri za Mwenyezi Mungu, itakuwa ni kazi ya bure, kazi ya bure sana kidogo tu.
Ndio. Aha. Hiyo si kazi yako sasa. Hebu mchungaji nikwambie. Ikiwa utamwambia mtu, hata Yesu si anaambia nendeni mkatangaze injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka na asiamini atahukumiwa. Wewe kazi ya kutangaza injili si umepewa?
Nimepewa.
Watu wakiamini wasiamini, hiyo sio kazi yako, hiyo ni kazi ya Mungu. Ndio unaona sisi katika Mungu anasema mayuridullaha khairan yufaqihuhu fi din, yule anayempendelea kheri Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe humzindua kifua chake na kukubali Uislamu. Sasa letu sisi ni kuwaeleza watu kwamba huu ndio Uislamu, kazi ya kufuata ni wao, na Mungu sasa atie neema katika mioyo yao ili waweze kukubali Uislamu.
Hapo ni kweli.
Ndio maana nakukaribisha katika Uislamu.
Mimi siwezi kuwa Mwislamu.
Kwa nini?
Siwezi.
Hebu toa sababu ya kwanza.
Sababu ya kwanza, kuna kitu inaitwa Roho Mtakatifu.
Ndiyo, ndiyo.
Yaani yule mtu anakuongozanga.
Aha.
Sijui kwa Uislamu kuna Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu sisi hatuna.
Kwa kwetu kuna Roho Mtakatifu na kila mtu ako na Roho Mtakatifu.
Kweli?
Kwa mfano mtu akuja kutusi na ukitaka kumtusi unasikia rohoni ama kwa kichwa kitu inakwambia, kama sauti inakwambia wewe usimtusi, wachana na yeye mwingi no.
Aha. Ndiyo. Inaitikia.
Unaona haya, mtu anakuja anachukua kitu yako na badala uanze kumpiga unamuitia watu, unatumia ile njia inastahili.
Naam. Naam.
So hiyo ni kama kuna kitu ingine inakuongoza kufanya yale matendo mazuri.
Aha.
Kwa hivyo sisi kama Wakristo tukiombea watu wakiingia kwa Ukristo, tunaombeanga Roho Mtakatifu aongoze.
Ndiyo. Naam. Hivi mnawatoa wapi ili waingie katika Ukristo?
Unajua hata sisi katika Ukristo kuna watu ni Wakristo hawaendangi msikiti wala waendange makanisani, au nyinyi mnawaitanga makafiri.
Ndio.
Sasa
Usiende huko. Mimi sitaki mambo ya kizushi. Usiende huko.
hatuwezi enda mbali.
Hatuendi huko.
So ndio nakwambia kuna Mkristo ambaye si Mkristo na kuna Mwislamu ambaye si Mwislamu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Huwezi muona kwa msikiti akiswali.
Hivi mchungaji, nimekupata vizuri. Swali dogo nikuulize.
Kwa hivyo nilikuwa nasema hivi kwa ufupi, kuzaliwa kuwa Mkristo si lazima uone Mungu, lazima utende matendo mazuri ya Mungu ndio wakati wa mwisho ukifika upokee maisha ya milele na milele.
Naam. Ndio. Hivi
Na si lazima ukuwe Mwislamu.
ndio.
Kukuwa Mwislamu si shida, lakini tenda haki ya Uislamu kulingana na maandiko Qur'an, na usitende vitu vibaya.
Asante sana. Waislamu huwa tuna hakika kwanza, tukifanya vitendo vizuri Mungu anatulipa malipo mazuri, na haya tuliyoahidiwa sisi ni Mungu kutulipa paradise baada ya kufanya vitendo vizuri. Wakristo, wewe kama mchungaji kiongozi, nyinyi Wakristo mkifanya vitendo vizuri Mungu anawalipa nini?
Kitu ya kwanza, mtu ambaye ni Mkristo mkamilifu utamsikia na magonjwa. One thing, naamini hiyo. Na kama Mungu atanisaidia na kunipatia neema na niwe niko free from the sickness, ukiniletea mtu mgonjwa ama mwenda azimu, maanake ninaamini Mungu atapona, maanake mimi sina huo ugonjwa.
Si kweli mchungaji?
Secondly, Mkristo,
Hebu kidogo nikusahishe kitu. Si kweli wachungaji. Haya, kazi ya kuponya na kuleta ugonjwa, hii ni kazi ya Mungu, na wachungaji mmezidisha miujiza sana.
Biblia nasema ya kwamba
Hebu twende vizuri, nataka twende na ushahidi. Hebu Qur'ani sura ya 40 aya ya 79, 78. Kuna kitu inaitwa miujiza. Hii imeleta shida bana. Kila mtu akiamka leo analeta miujiza. Hebu Qur'ani sura ya 40 aya 78 kama sikosei, haraka haraka. Kazi ya kuponyesha hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana huwezi waona wachungaji wakaenda Kenyatta wakasema kwa jina la Yesu hii wodi wote mmepona, nendeni nje. Hakuna. Hebu tusomee hiyo aya ya Qur'ani 78 Qur'ani.
40:78 inasema, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao
Ndio. Aha. Asante. Wengine katika hao mitume.
tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia, na haikuwa kwa mitume yoyote
Asante. Maliza. Aha. Haikuwa kwa mitume yoyote
kuleta miujiza wowote
kuleta muujiza wowote isipokuwa mpe mchungaji.
ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Anayo
Umesikia?
katika Biblia
Kwanza Qur'ani, tutaenda Biblia.
nimesikia
Kwa hiyo kumbe haikuwa kwa mtume yoyote kuleta muujiza isipokuwa kwa idhini ya nani? Asante sana.
Mungu ako na agents katika dunia hii tunaokaa kama wanadamu, Wakristo, Wahindus, Wazungu, wa nini, wa German. Kuna ufalme wa mwanadamu, kuna ufalme wa shetani na kuna ufalme wa Mungu. Ufalme wa mwanadamu anaweza akajipenda yeye. Ufalme wa shetani kazi yake ni kusababisha zile vitu vibaya.
In short, mchungaji, kwa kidogo tu nimalize.
Haya, kidogo tu kidogo, nimekusikiliza, wacha niongee, wacha niongee, wacha niongee nimalize.
Wewe huwa unafanya miujiza? Kama wewe sasa nikuulize. Haya.
Nilikuwa nataka kuonyesha hivi, wewe saa hii ukiwa umesimama hapo ni agent wa Mungu, ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Na mimi ni agent wa Mungu, na kazi yetu tumetumwa kuharibu kazi za shetani.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo kama wewe kuhani wa msikiti, ukipata mtu akiwa na sickness, uko na nguvu na mamlaka ya kumuombea,
Ya kufanya. Lakini baada ya kumuombea, hiyo kazi inafanywa na nani ya kumponyesha?
sikia tu, ya kumuombea, ya kumuombea.
Kazi ya kumponyesha ni ya nani?
Kazi ya kuponyesha ni ya Mungu, na
Asante. Ndio Qur'ani inasema. Hebu mchungaji kidogo siongee sana.
unafaa ukuwe na imani.
Ndio maana Qur'ani inasema haikuwa kwa nabii yeyote kufanya miujiza, isipokuwa miujiza hiyo inafanywa kwa idhini ya nani?
Mungu amekupatia mamlaka.
Asante sana. Wewe sasa mchungaji, tukuulize, wewe hufanya miujiza?
Sikia tu, umeongea sana, wacha niongee.
Na swali tu dogo, wewe unafanya miujiza?
We, hiyo sitakwambia, sitakwambia,
Unaona, hakuna mtu anaweza kufanya miujiza kwa wakati huu.
sitakwambia. Maana yake saa hii sika katika position ya kukwambia, lakini ni kuleta watu kwa mwangaza. Unajua tunasaidia watu
Tuko kwa miujiza, tuko kwa miujiza.
kufichana. Sasa nilikuwa nakwambia hivi,
Hebu mimi nijisafishe mchungaji.
nataka nikuambie
Mimi siwezi fanya muujiza mimi kama mimi, kwa sababu si nabii. Wewe unaweza fanya muujiza?
kila mtu katika uungu, kila mtu amepewa sekta yake. Kuna mtu amepewa talanta ya kuombea mtu apone. Kuna mtu amepewa talanta ya kuhubiri. Kama wewe saa hii kuna Muislamu hawezi simama hapa uhubiri.
Hawa wanaweza. Hawa wote walimu hawa.
Ukiwapea mic wengine waongee,
Hawa wote walimu, mimi ndio mwanafunzi.
hawataongea kama wewe.
Mchungaji, in short, hebu tueleze vizuri.
Kwa hivyo nilikuwa nataka utaamini ya kwamba wewe ni agent wa Mungu.
Wewe unaweza fanya miujiza? Nauliza tu swali dogo. Wewe unaweza fanya miujiza?
Mungu akinisaidia nitafanya.
Nitafanya.
Yeah.
Asante. Hapo nimekuelewa. Mchungaji anasema akinisaidia Mungu nitafanyaje? Ndio Qur'ani inasema haiwezekani mtu kufanya miujiza isipokuwa kwa idhini ya nani?
Nitafanya.
Ya Mwenyezi Mungu
Asante sana. Waislamu, mmemsikia mchungaji?
kabisa.
Mchungaji tumemsikia vizuri. Na Mungu ambariki sana mchungaji.
Amen.
Usiondoke mchungaji. Nataka nizungumze na Waislamu hawa kwanza dakika moja. Waislamu, raha.